Karibu mtazamaji kwa mara nyingine. Leo nipo kwenye upande wa kuedit video kwa kutumia simu. Zipo app kadhaa na nyingine nimeshazielekeza tayari, ni wewe tu kupata muda na kupitia videos ambazo unaziweka hapa Big Talent TZ ili uzione. Leo nina app hii. Ni moja kati ya app bora kabisa ya kuedit video kupitia simu. Na tunachoenda kujifunza kwa siku hii ya leo ni jinsi gani ya kuzoom picha. Hii inaitwa pan and zoom. Unaweza ukazoom in, unaweza ukazoom out, unaweza ukazoom left na pia unaweza ukazoom right. Aina hii ya kuedit inafanya video yako ipendeze na kuvutia watu wengi kuendelea kuitazama bila kuichoka. Usisahau kusubscribe na kulike video hii kama ni mara yako ya kwanza ili usipitwe na kila posti ambayo inawekwa hapa Big Talent TZ. Na tuingie sasa tuone hatua moja baada ya nyingine. Okay, ukiwa tayari umeshafungua simu yako na upo kwenye upande huu wa menu, unaweza ukaingia kwenye app hii ambayo inaitwa Power Director. Yes, hii ndo app ambayo tunakwenda kudeal nayo leo kuonesha jinsi gani unaweza uka edit pan and zoom. Yes, tunaweza tukaingia moja kwa moja. Yes, kama unavyoweza kuona tumeshaingia ndani ya app hii na unaweza kwenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa new project na ukabonyeza hapo na ukachagua aina ya video ambayo unataka kuedit wewe kwa mfumo gani. Kama mimi nataka nichukue hii 16 to 8 to 9, naweza nikaibonyeza hapo moja kwa moja ikaniletea upana wa video ambayo nataka ni edit. Yes. Naweza nikaenda kwenye picha ambazo nataka nizitumie. Nitachukua picha ambayo itakuwa kama mfano. Nitaenda kwenye screenshot, then nitachagua picha ambayo nataka niitumie kama mfano. Yes, tutumie picha hii ya mchezaji wa mpira. Yes. Kama unavyoweza kuona hii ndio picha ambayo nimeitumia mimi kuifanya kama mfano jinsi gani ya kuonesha pan and zoom. Yes. Baada ya kuwa tayari nimeshaiweka hii picha hapa, nitaitouch na nitakuja kwenye sehemu hii ambayo ni ya kipeni ambayo inaonyesha ni kuedit. Nitabonyeza hapo and then nitakuja moja kwa moja sehemu ambayo imeandikwa pan and zoom kama unavyoweza kuiona hii hapa. Nitaitouch hapa. Baada ya kuwa nimeitouch, nitakuja kwenye sehemu hii ambayo imeandikwa custom motion. Nitabonyeza hapa custom and motion na itakuonesha. Sasa tunaweza tukaanza kuona hatua moja baada nyingine. Ku left tunaweza tukaanza kuangalia kuzoom kuanzia left to right. Yes. Hii ndio sehemu ya start. Kwa nitaweka upande wa right. Kwa unachotakiwa ui squeeze kidogo ili iwe na upana hii picha yako. Na then kama unavyoweza kuona ukitaka iende left utabezi right kwenye upande wa start. Na kwenye upande wa end position utaileta right sasa. Utai squeeze kidogo na then utaileta right kama unavyoweza kuona. Yes, na utaweka usawa ule ule ambao umeweka kwenye upande wa start position. Na then baada ya kuwa umeshaweka hivyo, utabonyeza hii sehemu ya play hapa ili kuona jinsi gani itakavyotembea picha yako. Yes, kama unavyoweza kuona inatoka right inaenda left. Yes, kwa hapo utakapokuwa unaingiza sasa zile sauti zako na picha itakapokuwa inatembea kama hivyo, itakuwa inaonyesha jinsi gani video yako inapendeza kwa mtazamaji ambaye ataingia kwenye video yako hiyo. Yes, hiyo ni kwenye upande wa kutoka right kwenda left. Na kwenye upande wa left to right ni hivyo hivyo. Utabonyeza video yako na then utakuja moja kwa moja kwenye upande wa pan and zoom. Utakuja kwenye customize kama kawaida. Na then sasa utasogeza hii sehemu ya start huku ambako ni upande wa left, na hii sehemu ya end position utaipeleka kwenye right. Yes, tuje sasa kwenye jinsi gani unaweza ukazoom kutoka down to up, yani nikimaanisha kuzoom sasa ile ambayo inaitwa pan. Utakuja hapa sehemu ambayo pan and zoom, utabonyeza hapa na then utai squeeze hii hapa tunaonesha down to up, si ndio? Kwa tutaitanua hii, alafu then utakuja sehemu ya end utai squeeze kuonesha hii ni sehemu ya start na hii ni sehemu ya end. Kwa hiyo utaangalia jinsi gani picha yako nataka iishie. Kwa hiyo uta squeeze mpaka sehemu ambayo unahisi picha yako itaishia.
Na then uta start hapa uone jinsi gani itakavyokuwa ina zoom picha yako. Unaona ita zoom mpaka pale sehemu ambayo wewe ulitaka iishie picha yako. Sauti yako itakuwa inaonyesha kwa mtindo huo hiyo video yako. Yes. Kwa hiyo itaenda mpaka mwisho wa sehemu ambayo wewe ulipanga iishie. Yes, na hapo ndo mwisho wa ile picha yako ambayo ulipanga iishie. Na ukitaka kuzoom kwenda down, unaweza ukaja kwenye sehemu ya pan and zoom. Sehemu ya start utaisqueeze mpaka iwe ndogo kufikia ile sehemu ambayo uliweka mwanzo. Na then sehemu ya end utaitanua na kurudi pale kwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hapa itaanzia sehemu ya start itaanzia hapa na then itaishia kuwa picha kubwa. Kwa hiyo kama hivyo unaweza kuona hapa sasa natoka up naenda down. Unaweza tuka start tuone inafanyaje. Kama unavyoweza kuona inarudi sasa. Kwa utakapokuwa unaingiza sauti na then picha itakuwa ina display kama hivyo, mtu inakuwa inamvutia zaidi kuangalia video yako kwa mtindo tofauti na yule ambaye ataweka picha ambayo imeganda tu na atakapokuwa anatoa maelekezo. Yes, kama unavyoweza kuona hiyo ndio jinsi gani picha inavyokuwa inarudi, itarudi mpaka pale sehemu ambayo wewe uli set. Yes. Okay. Hivyo ndio vitu ambavyo nilipanga nikuelekeze leo katika app hii ya Power Director, na mimi huwa natumia sana application mbili. Naweza nikatumia hii Power Director na then nikatumia KineMaster, kwa sababu KineMaster napenda jinsi gani inavyo edit kwa urahisi kidogo tofauti na app zingine, inakuwa ina urahisi na jinsi ya kuandika maneno inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo huwaga natumia kusave kama hivi, inakuwa na save sehemu hii hapa, na save video yangu hii, na produce hapa. Okay. Itasave hii video na baada ya kumaliza nitaihamisha hii video, nitaenda kuiweka kwenye onyesha jinsi gani huwa naweka kwenye KineMaster na naendelea kuedit vitu vingine kupitia KineMaster. Yes, kama unavyoweza kuona video yangu tayari imeshakuwa produced kwa moja kwa moja hapa. Okay. Haya ni matangazo yao wenyewe. Huwa naenda moja kwa moja kwenye KineMaster. Hii ndio app ambayo huwa napenda sana, naipendelea sana kuiweka, japokuwa inaniletea watermark, lakini huwa naipenda sana cause inakuwa ina urahisi kwenye kuedit kwake. Yes, kama unavyoweza kuona hapa KineMaster nadhani nimeshaelekeza jinsi gani ya kuitumia. Kwa hiyo kidogo tu nitakuwa na kuonesha hapa. Naweka background. Yes, hii lazima uweke background ili mradi kuonesha video yako background yake. Na then nakuja sasa kwenye layer na nachukua ile video ambayo nilikuwa nimetoka kuiedit sio muda mrefu, ambayo ni hii hapa, na paste. Sasa ninachokifanya mimi na Power Director na kuwa watermark mbili huwaga sizipendelei sana, huwaga natoa watermark hii ya Power Director. Kwa naweza nikai crop kidogo hii Power Director hapa. Yes, baada ya kuicrop napiga okay hapa, na then nitaizoom hii picha yangu nitaizoom mpaka kuonesha usawa kabisa wa hii screen hapa. Na then hapo sasa baada ya utaizoom sawa sawa ili mradi isioneshe kwamba imeleta tatizo. Na then sasa utakapokuwa una edit, utakapokuwa una record video yako au utakuwa unaelezea, mtu atakuwa anaridhika na kitu ambacho anakiona hapo. Kwa hiyo naweza nika play hapa afu nikaendelea kuongea. Yes, baada wapambanaji hao kuonesha uwezo wao katika game hilo na wakapata ushindi wa uhakika kwenye mchezo huo ambao waliucheza siku hiyo ambayo mechi ilichezwa. Yes, kama mfano unavyoona ina display inaonesha kitu kimeeditiwa vizuri kabisa. Okay, na shukuru sana kwa kuendelea kuwa na mimi katika Big Talent TZ kwa siku hii ya leo. Nadhani umejifunza kitu kutokana na video hii. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius. Endelea kustiki na video hii au endelea kustiki na channel hii ya Big Talent TZ ili uendelee kujifunza vitu vingi tofauti tofauti kutoka hapa Big Talent TZ. Na kushauri tu kama una nia ya kuendelea kusupport hii channel ya Big Talent TZ, unaweza ukashare videos ambazo unaziona hapa ili tuendelee kuwa familia kubwa ambayo inafuatilia Big Talent TZ. Mpaka wakati mwingine tena tuendelee kuwa tunajifunza vitu vingi ili tuendelee kupata knowledge kila siku. Okay, mpaka wakati mwingine tena, chao.